Endelea kuonesha mapungufu ambayo Ihefu wako nayo pamoja na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa vijana wa Ihefu kina Andrew Simchimba, hata kina amini nani aliokuwepo kina nani, of course yuko dogo mmoja achilia mbali Maundi, yupo tena kijana mwingine, lakini bado wamekuwa wanaonekana wanacheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio sababu unaona wanapiga pasi hata tano sita, lakini wakifika mbele kwenye final third yani hakuna madhara yoyote. Tofauti akishika mpira mtu kama Clatous Chama kuanzia kwenye halfway, unaona kabisa kwamba kuna madhara, au akishika mpira mtu kama Morrison unaona kabisa kwamba kuna madhara, lakini wao wakifika kwenye halfway bado hawaonekani kuna madhara, kwa sababu mpira ambao wanaocheza ni tofauti na mpira ambao Simba wanacheza. Simba wanacheza objective football, wao wanacheza mpira wa kupossess ambayo ukifika pale mbele bado malengo ya kupeleka mashambulizi hayaonekani wala hayatafsiriwi kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tofauti ya uzoefu na kutokuwa na uzoefu.
Tunaona makali ya Chama uwanjani yamepungua. Nini ambacho kinasababisha? Je, ni kutokana na wanacheza na Ihefu?
Clatous Chama bado ni exceptional, yani hata madhara ambayo anayapeleka kwenye lango la timu ya wapinzani bado yamekuwa ni makubwa, pamoja na kwamba yani anahusika sana kwenye magoli mengi, lakini bado madhara yake ni makubwa, huwezi kumlinganisha na wachezaji wengine. Lakini kwa kiasi fulani kiwango cha ushindani kinapokuwa kidogo, mara nyingi hata kiwango cha ubunifu huwa kinapungua. Yani ushindani kwa mfano kama ulikuwa ni mkubwa zaidi, pengine angeweza na yeye kuwa serious zaidi ya vile ambavyo ameperform. Kwa hiyo bado Clatous Chama ni mchezaji ambaye anaendelea kuthibitisha kwamba ana impact kubwa sana kwenye kuanzisha mashambulizi, kwenye kupiga final touches, lakini pia hata kwenye creativity level kwa maana ya ubunifu kwenye eneo la mwisho ambalo yeye ndio amekuwa akihusika kwenye kutengeneza nafasi nyingi.
Chris Mugalu amekuwa akiingizwa dakika za mwishoni ama amekuwa akifanya kwa masabu. Nini ambacho kocha anakidhamiria kwa Chris Mugalu?
Of course ni rotation kwa sababu ya ratiba jinsi ambavyo Simba walionayo. Utaangalia michuano ya kimataifa, bado kuna michuano hii ya ligi, bado wataenda kushiriki Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo unapomuona anaanza Kagere, baadaye anaingia Chris Mugalu, ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anatumia kwa ajili sometimes pia kuwapumzisha wachezaji, lakini pia kuwajenga wachezaji, kwa sababu itafika wakati panaweza pakawa na mechi za karibu kwa karibu. Sasa unapokuwa na mechi za karibu kwa karibu, unapokuwa na proper replacement, mara nyingi kocha huwa unakuwa na relax. Ndio sababu kama hivyo anamwanzisha Kagere, baadaye anakuja kumuingiza Chris Mugalu, na yeye pia naye anaingia anafunga. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu ananufaika navyo, kwa sababu hakuna tofauti kati ya mchezaji anayeanza na yule ambaye anaingia. Ndio sababu anafunga, lakini I mean mchezaji anayeanza anafunga, lakini pia hata anaingia naye pia anaonyesha uwezo na kuweza kufunga magoli.
Kwenye namba 6 kutokuwepo kwa Jonas Mkude kuna utofauti wote?
Tuma
Kwa kweli tofauti haionekana, hasa ukizingatia kwa aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza Ihefu, na ndio sababu namuona Larry Bwalya anacheza, walikuwa wanacheza total football kwa maana ya Simba ndio walikuwa wanaona kwenye safu ya kiungo walikuwa muda wote wanashuka chini wote pamoja na Ndemla, lakini hata kwenye kushambulia wanashambulia wote. Lakini kama timu ingekuwa strong, kama pengine walikuwa wanacheza na timu kubwa ambayo wanahitaji kuwa na holding midfielder, hapo pengine ndio pangeweza kuonekana na mapungufu labda ya holding midfielder, lakini kwa aina ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo mapungufu hayajaonekana, kwa sababu muda wote walikuwa wana attack ma midfielder wawili na walikuwa wana defend ma midfielder wawili.